Mimi nataka niseme hivi, mimi ndio Kiberenge, na nataka niseme kwamba hii mambo ambayo President Ruto anaongea mambo ya Singapore, tunaona President Ruto anaongea mambo ya Singapore. President 2022 aliingia kwa uongozi kwa kupitia bottom up, Hustler versus Dynasty. Akatoa promises, akasema kwamba mtu ya bodaboda atakuwa anaendesha tukutuku, mtu ambaye ako na kibanda atakuwa atafungua supermarket. Sasa ameona hiyo imefail na imekuwa ngumu, amehepa. Sasa ameleta slogan nyingine ya 2027 inaitwa The Singapore Dream. The Singapore Dream. The Singapore Dream. President Ruto anasema anataka kufanya Kenya ikuwe kama Singapore. Na kwa sababu alituita average thinkers, anafikiri kwamba tunaamini, kwa sababu alisema Kenyans are average thinkers. So anaona kwamba tunaamini Kenya inaweza kuwa, yeye anaweza kutupeleka Singapore. Kwanza alianza kwa kusema atafikisha Singapore mwaka wa 2055, 30 years. Ikafika mahali akaamuka akasema itamchukua 20, 10 years kufikisha Kenya Singapore. Jana amesema itamchukua miezi 6, yani by June 2026, by June 2026 Ruto atakuwa amefanya Kenya imekuwa half Singapore. Unaona hiyo Singapore, unaona? Enda Google Singapore uone vile inakaa. Hii Kenya by 2026 next year itakuwa half Singapore. Na yeye anaona sisi tunaamini kwa sababu wa Kenya tunakaa kama ngiri. Ngiri ukipiga inatoroka inafika huko tena na kurudia. So Ruto anaona wa Kenya tunakaa kama ngiri. We can believe that lie of Singapore. We cannot make Kenya to be Singapore. We cannot make Kenya to be Singapore when our GDP is $130 billion. Na GDP ya Singapore ni $600 billion. GDP ya South Africa ni $400 billion. Situpambane tufikie hata South Africa kwanza. Situfikie South Africa kwanza. Situfikie Egypt. Tufikie Morocco. Tufikie Algeria. Zile sita ambazo ziko mbele yetu. Six African countries ambazo ziko mbele yetu. Situpambane tuzipite. Ethiopia inataka kutupita. Ethiopia is overtaking us. Ethiopia. We cannot make Kenya to be a Singapore wakati president anachangisha ile pesa ametoa kwa michango tangu January this year up to now ni 497 million mchango yake. 497 million. 9.3 million per day president anatoa kwa mchango. His private money. President who has never invented anything, he manufactures nothing, can donate 500 million shillings from his own pocket. We cannot make Kenya to be a Singapore when we are like that. We can't. We cannot make Kenya to be Singapore when individuals in Kenya are richer than the country. Kuna watu hapa Kenya ni matajiri kushinda nchi ya Kenya. Kuna Wakenya na Oxfam ilisema. Oxfam ilisema juzi. Mimi nasemanga hii maneno hapa, mnasema nadanganya. Oxfam ilisema juzi kuna Wakenya ambao ni matajiri kushinda nchi ya Kenya. Na Oxfam ikasema mali ya Kenya iko katika mikono ya watu 145. 145 ndio wako na mali ya Kenya. Kuna watu ambao wanakopesha nchi ya Kenya pesa. Wakenya ambao wanakopesha nchi ya Kenya pesa out of 60 million. So mimi nataka nimalize, Mr. Speaker, kwa kusema we cannot make Kenya to be Singapore when corruption is the main economical activity for the ruling elite in Kenya. Corruption is the main economical activity for the ruling elite in Kenya. These people who are billionaires in Kenya, they manufacture nothing, They have invented nothing. They have no company. They don't have anything, but they are billionaires in our country. We cannot make Kenya to be a Singapore. If we are serious, kama tuko serious, tunataka kufanya Kenya ikuwe Singapore, wache tufanye ile kitu Prime Minister wa Singapore Lee Kuan Yew alifanya. Wache tufanye ile kitu alifanya. Lee Kuan Yew alifanya nini? Alianza na corruption. Alisema ili hii nchi ya Singapore ikuwe first world, let us deal with corruption. Lee Kuan Yew had his own family members jailed. Lee Kuan Yew had his ministers jailed. Na wengine wakacommit suicide. Kama Ruto ako ready, tunataka Kenya ikuwe Singapore. Tunataka tusikie Duale amecommit suicide. Tunataka tusikie Mutahi Kagwe amecommit suicide. Tunataka tusikie Kipchumba Murkomen amecommit suicide. Tunataka tusikie mtoto wa Ruto ako jela. Tunataka tuanze vile Lee Kuan Yew alianza. Vile Lee Kuan Yew alianza, alianza na corruption. Akafanya Singapore ikakuwa zero tolerance for corruption. Ndio Singapore ikakuwa vile iko first world sahi. My final statement, Mr. Speaker, I want to say that hii kitu Ruto anaita Singapore ni kuhepa kudeliver zile vitu ambazo alipromise Wakenya. He is running away from the basics, kwa sababu anasema anataka Kenya ikuwe Singapore, na deputy president wake anatangaza 2.5 million Kenyans are facing starvation in 32 counties. We are trying to fundraise 13 billion to help Kenyans who are starving. Yet we are saying we want to go to the Singapore style. Ruto mwenyewe alituambia Kenya is now food secure, kwa sababu alisema yeye amekuja na miracle, amefanya Kenya imekuwa food secure. Akasema tumevuna magunia 67 million ya mahindi, 67 million. Kenya Bureau of Statistics wakakataa, wakasema ni uongo, ni 47 million. Alafu saa hizi kuna counties 32 Kenya watu wanataka kufa njaa, na Ruto anasema anataka apeleke Kenya ikuwe Singapore. Huwezi ambia bibi yako ninataka kuanzia January tuanze kuishi Lavington na uko na rent arrears kwa haka nyumba ambayo unaishi. Hata bibi yako ataona wewe ni mwendazimu, watoto wataona wewe ni mwendazimu. Mko na rent arrears kwa hii karumu unaishi, na unasema niko na ndoto ya sisi kuishi Muthaiga. Ile relationship ambayo Ruto amebaki naye na Wakenya saa hii, relationship ya Ruto na Wakenya saa hii ni kama client na malaya, kama client na malaya, prostitutes and commercial sex workers and clients. The only relationship between commercial sex workers and clients is money, nothing else. There is no love. That is why Ruto lazima he must pay people to listen to him. Everywhere he goes, he must pay people to listen to him. Because a commercial sex worker will never love you. You must pay her to get her service, and there is nothing like love. True. That is the relationship between Ruto and Kenyans right now. Mungu awabariki.
Point.